Ana karatasi na jambo lolote.
Mimi nakwambieni namsubiri hapa. Nyie kila siku mnampikia uji mteke. Mimi leo nataka nimpikie uji mgumu, nimlishe na maji.
Binafsi
Namsubiri afike hapa hapa, sina swala jingine.
mimi binafsi sipendi mwanaume
Maisha haya hata sio maisha haya.
kweli kabisa.
Kila siku Sanji, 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 Sanji. Sanji hilo Sanji la nini?
Mwenyewe binafsi sipendi kabisa jinsi anavyokuwa anamtesa dadao. Kwa sababu anamgeuza kama ngoma.
Nimemchosha kabisa. Nimemchosha.
Shikamoo.
Salama.
Shemeji. Ndio nini kumpiga hivi dadao? Eh? Au kitu gani kilichokufanya mpaka kumpiga kiasi hiki?
Wawezekani mwanamke yeye kaniambia kachoka nimsaidie kupika. Mimi napika pale alafu yeye anaongea na wanaume zake kwenye simu. Hivi ni haki kweli?
Hivi huyu hana ndugu? Kuna chochote ambacho amekosea umeshindwa kuja nyumbani hapa kutueleza? Eh? Au umekuja kushtakia hapa tukashindwa kutatua hata matatizo yenu? Au sio kumkanya huyu? Ndio uchukue maamuzi yako mwenyewe kumpiga kiasi. Kwani hana ndugu? Yeye mtoto wake. Kila kitu maliza hapa.
Shika.
Sitaki.
Adija, unasemaje?
Tena mama zake, nenda kaoe wanawake zako walee hao watoto. Mimi sitaki. Sitaki watoto.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Alienda leba Sanji au ulienda leba wewe?
Sitaki.
Ndio hayo hayo nilotoka kuongea. Kwamba vita vya simba ziumiazo nyasi. Kwa hiyo vita ya baba na mama wanaoumia watoto. Mnapoona watoto wote wale mabarabarani, sio kwamba hawana baba wala mama. Wana baba wana mama, lakini matatizo kama haya ndio sababisha watoto wanapita wanazurura. Naomba mchukue mtoto.
Sitaki. Wewe mama wewe uone anavyonipiga kila siku. Yes, ana wanawake zake wale hao watoto, mimi sitaki.
Hivi Adija nakuuliza.
Sitaki aende nao mwenyewe nyumbani kwake, mimi sitaki.
Unanielewa vizuri? Umejizaa nimekuzaa. Sasa kama unataka upate radhi yangu, muache yule mtoto. Naomba nyanyuka mchukue mtoto. Usinikorofishe sasa hivi hapa.
Adija, chukua mtoto.
Hebu chukua mtoto huyu. Hebu nyanyuka, mchukue mtoto. Mtoto ana makosa gani?
Sasa tangia asubuhi aje jioni aje kunywa uji huko sasa.
Mpumbavu wewe wa tabia. Makosa yenu wenyewe ukampe adhabu mtoto.
Karatasi na kila kitu andika. Si ndio mjomba?
Sasa mimi kwa siku ningemaliza tu haya.
Sasa sikiliza nikwambie. Kipindi unakuja kumuoa hapa, tulikwambia muende mkapigane. Eh? Eh? Sasa hata kama kakukosea, unashindwa pa kwenda kueleza wewe. Ana wajomba zake, ana kaka zake. Unashindwa kwenda kuwaeleza kaka zake. Wewe unaona suluhisho ni kumpiga, si ndio?
Mnamsaidia kupika afu anaongea na wanaume zake mbele ya wazazi wangu, mbele ya familia yangu. Hivi kweli ni haki hata kama wewe?
Sanji nikwambie, hujamkuta juu ya miti huyu, wala barabarani labda kabeba bango anatembeza anataka kuolewa. Umemkuta kwao hapa. Sasa ninachosema hapa ni kwao. Kama alikuwa anabuya mchanga, anakunywa tope, itatakiwa aje anywe tope, abuye mchanga. Ninachotaka hapa swala moja tu ni umpe talaka yake basi. Sina jingine la kuongea na wewe. Umenisikia? Maisha yenyewe siku hizi yako hapa mafupi. Eh? Mnavopigana mnategemea nini? Umempa kilema cha maisha, nani ataweza kumlea huyu? Eh? Au po umempiga pabaya kafa. Nani kapata hasara? Si mimi. We huna hasara. Ukishaenda ukizika tu unaoa mwingine. Na kama watoto utazaa kwingine. Na mimi nitapata tena mtoto kwingine. Eh? Hata kama nitapata, hisabu sio ile, inakuwa imeshapungua.
Mimi nafikiri mama, solution la hapa ni huyu bwana kuandika talaka na kumwacha dada yangu. Basi ndio naotakiwa hilo.
Suluhisho ni hiyo. Kwa sababu katoka hapa kaenda polisi. Polisi kule kaambiwa hayo masuala ya kimapenzi, mtaenda kumaliziana nyumbani. Hakupewa karatasi, hakupewa nini. Sasa sisi wenyewe ndio mapolisi, sisi wenyewe ndio mgambo, sisi wenyewe ndio wajumbe, ndio wenye viti. Swala letu tuloazimia ndio hilo. Michuzi kachukue karatasi aje amwandikie talaka yake basi. Ndio kilichobaki hapo.
Sasa mama, sasa mambo ya talaka tena ya nini? Mimi namfuata mke wangu turudi nyumbani.
Utajua sasa.
Sawa.
Sasa baba, mimi ndio uloniacha, mimi ulonioa. Hivi hivyo ndio ulivyofundishwa kwenu hivyo. Mbona wewe una adabu mbovu wewe? Umjui wa kumpa hiyo talaka? Ah, mshenzi wa tabia wewe.
Ah, isome. Isome kwa sababu si ndio uliandika. Hebu isome.
Mimi Sanji Juma namwacha mke wangu Khadija Saidi, tatu si mke wangu, talaka tatu si mke wangu, mbele ya mashahidi, na sijalazimishwa, ni kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe.
Hapana mjomba, mjomba talaka iandikwe. Talaka mjomba iandikwe.
Inaandikwaje sasa?
Hebu chukua karatasi nikufundishe jinsi inavyoandikwa talaka.
Wewe hizo jeuri ulikuwa unafanyia kwenu au kwako, hapa upo kwetu.
Hebu chukua. Hebu andika nyingine.
Unatakiwa usikilize amri yetu. Naomba andika talaka nyingine.
Andika nyingine mjomba.
Talaka inatakiwa iandikwe hii moja.
Moja.
Mjomba wako atakuelekeza. Mwelekeze aandike hiyo talaka.
Andika talaka.
Naona mimi ananichelewesha tu hapa.
Inaandikwaje jamani? Mbona mnanichanganya mimi nataka mke wangu.
Hebu chukua karatasi na peni nikufundishe jinsi inavyoandikwa talaka. Mimi Sanji Juma
Mimi Sanji Juma
nimwacha mke wangu
namwacha mke wangu Khadija Saidi
Khadija Saidi kwa talaka moja,
kwa talaka moja, si mke wangu.
si mke wangu, na naandika talaka hii
Nikiwa naandika talaka hii
nikiwa na akili zangu timamu
nikiwa na akili zangu timamu
mbele ya mashahidi,
mbele ya mashahidi, si mke wangu.
si mke wangu. Kuanzia tarehe ya leo tarehe 18 ya mwezi wa 8,
Kuanzia tarehe ya leo tarehe 18 mwezi wa 8,
si mke wangu.
si mke wangu.
Sawa baba, naona maswala hapa sasa yashaisha. Naomba tu uondoke.
Mimi napenda mke wangu.
Na nyie mkionaga makoti muulizege.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, vipi ndugu yangu? Hali hiyo?
Shehe wangu, yalonikuta makubwa sana.
Naam. Naam. Haya, karibu ili uniambie iliyokuwa yanakusibu. Karibu. Karibu tukae. Haya.
Niandike talaka tatu, nimemwacha mke wangu. Shehe wangu,
Naam.
mimi na matatizo na mke wangu, tumegombana kidogo tu, baada ya wazazi wao tukae chini tuyamalize. Eti wameniambia niandike talaka nimwache. Wewe nikaandika kwa hasira talaka tatu, kasema bado isi. Wakawa waliniambia mimi niandike talaka kwa maneno yao, huku wakitamka kwamba talaka moja si mke wangu tena.
Talaka haiwezi kutoka kwa amri ya wazazi. Talaka haiwezekani. Talaka yule bado ni mkeo. Laiti ungeitoa wewe mwenyewe kwa ridhaa yako, lakini kwa kulazimishwa, talaka haiwezi kusihi. Yule bado ni mkeo, yule bado ni mkeo. Akamchukua, kamchukua mkeo yule bado,
Hawataki jamani, hawataki. Wameniambia nimemwacha kabisa nisimjue.
yule bado mkeo.
Mtoto wangu mimi, mwanangu sijui atalelewa na nani jamani, wanatenganisha kati mimi na mwanangu jamani.
Bado huyu. Hata Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Sasa kama wazazi wametoa wao amri kwamba utoe talaka, ile talaka haiwezi kuswihi, ni mpaka itoke ndani ya moyo wako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an-nikahu sunnati, an-nikahu sunnati faman rakhasa an sunnati falaysa minni, kuoa ni sunna. Unaona? Na ambaye hataki kutekeleza ile sunna si wa kwangu. Kwa hiyo yule bado ni mkeo. Talaka haiwezi kuswihi kwa sababu haikutoka moyoni mwako. Kwa hiyo wale ni kwa sababu ya kutokuijua dini. Kwa hiyo yule bado ni mkeo. Cha kukusaidia, rudisha yule, mwambie talaka ile siku itamkabili, siku itoa mimi kwa ridhaa yangu, bado ile ilitoka kwa ridhaa ya wazazi wako. Kwa hiyo ile haiswihi, wewe bado ni mke wangu, yule ni mkeo. Basi inshallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Karibu sana, ila pole sana, pole sana, pole sana.
Gesi wetu babu kule.
Kama
Wewe kuna watu wametoa nani?
Fanyani kidogo kinakosa wembe tena. Kuangua kwanza sauti hata kati yake bado ameweza kuangua. Yalainike.
Piga kelele baada kelele hamna jamani.
Ah, za nyumbani mjomba. Mambo vipi? Ah, mbona hivyo?
Bwana mjomba, samani mjomba, ingawa kuna matatizo ambayo yalitokea asubuhi. Ya kumwandikia mke wangu talaka. Sawa, haya ni mambo tu ambayo yanajitokeza, ni binadamu. Ila mjomba, mimi na taarifa si nzuri. Mjomba, yule ni mke wangu, hata kama nilimwandikia talaka. Sasa mjomba, namkuta mke wangu anamwacha mtoto ndani, yupo mtaani anacheza na kigoma cha Uruguay. Kweli ni haki mjomba?
Mjomba kwanza kwa hilo. Sawa mjomba, lakini hilo tena lini lipo nje ya uwezo wako mjomba, kwa sababu yule tena lini umeshamwacha, si mke wako. Au sio? Mwache mjomba lini anapofanya. Ukisema umfuatilie mjomba, mwisho wako utapata matatizo. Utagombana huko kwenye vigodoro sijui na vijana wenzio huko nini kuhusu yule mwanamke. Si mkeo. Na ndio maana anafanya vitu kama vile mjomba. Kwa hiyo mjomba, nakuomba tu rudi nyumbani, kalale, ufikiri mambo mengine mjomba ya kazi. Ushinde kumfuatilia yule. Mshaka utampiga bure tena mambo mengine utapata tena kesi nyingine. Kesi tena hiyo itakuwa tena sio yetu, kesi ni ya serikali tena hiyo.
Sasa mjomba kamwacha mtoto ndani analia, sehemu salama inakuwa sasa kaka yake anaridhika, mwanamke anaenda kupata mauno kwenye msharo na anamwacha mtoto ndani analia. Sasa leo na kesho mtoto anaumwa, anamhudumia nani? Mimi si ndo mzazi?
Wewe mjomba, basi kama ni hilo mjomba, hilo vitu vinatokana kidogo kidogo. Mimi kwanza lazima nikutane na dada, nikutane na ndugu yako. Au sio, ambao siku tulikuwa katika talaka pale. Ili tuongee jinsi gani kwamba nini unataka kurudia mkeo. Lakini kwa haraka haraka kama hivyo mjomba, mimi siwezi nikatoa jibu au nikwambie kwamba uende ukamchukue yule mwanamke kule.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Haya, mimi naenda ingawa naumia. Nitafanyaje?
Nenda tu mjomba kalale kwa amani, wala usifikirie tena yule.
Kwa kweli sijui hata nianze na nani. Yaani kiukweli nilishikwa na hasira, nilitamani kufanya vyovyote vile.
Lakini unadhalilika kweli kweli. Vile alivyokuwa anafanya vile.
Ile kweli nimedhalilika, aibu.
Tena aibu kweli.
Najua kama wewe ungejua, lakini yaani nampigia simu mjomba wake, naambia huyu mbona mke wangu anakata mauno hapa. Oh, wewe si ushamwacha, nenda nyumbani usije wafanya matukio mengine. Ina maana yule yuko pamoja na ndugu zake, si ndio? Sijui
Yaani mkeo anafanya vile.
na ndio maana mimi wewe unaongea naye vizuri sana, yule ni rafiki yako mzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba sawa, tumsubiri hapa anapokuja ongea wewe. Ukiongea mimi atakuwa yani hawezi akanielewa.
Karibu shemeji, karibu. Karibu ukae. Kitu kidogo tu shemeji, karibu ukae bana. Karibu ukae shemeji.
Nikae kuhusu nini? Mmepata nini?
Sio hivyo sasa shemeji, sio mpaka utuambie tumefuata nini. Karibu ukae kwanza. Umeona eh? Tusikilize. Kuja mimi hapa na ndugu yangu. Sawa. Nimekuja na ndugu yangu. Haya mambo myamalize.
Kudhalilishana kule.
Shemeji, kwa hiyo mmeamua kudhalilishana?
Kanizalilisha, yeye alivyonizalilisha mbele ya mashoga zangu waone.
Na wewe umemdhalilisha kufanya vile, sio umemdhalilisha.
Kuhusu mimi sikumdhalilisha, mimi nilikuwa kule kwenye furaha, kwenye shughuli na mashoga zangu tunacheza, tunafurahi. Yeye aje anifanyie mimi fujo, alafu mnakuja hapa mnataka mimi tuyamalize kuhusu nini? Mngetaka hayo tuyamalize, mngeniacha kule nimalize shughuli zangu zile nije hapa tuyamalize vizuri. Lakini nyinyi mmenifanyia fujo, alafu anakuja hapa ananifanyia, ananiambia
Shemeji, tambua kuwa wewe umeolewa, una mume. Sawa? Wewe sio mwanamke wa kufanya vile mke wa mtu, sio.
mimi sio mke wake kwa sababu kashanipa talaka toka asubuhi. Kanipa talaka toka asubuhi, tumeachana mimi na yeye. Sasa niko pale niko mashoga zangu tunacheza, tunafurahi, anakuja ananifanyia fujo ili iweje?
Na hiyo hayo mambo ya talaka ni ya kizamani. Hayo mambo ya talaka achana nayo. Mwangalie maisha mbele. Sawa? Kuachana achana sio vizuri.
Atapata shida. Natakiwa mkae mlee watoto vizuri, sawa?
Acha tu apate shida.
Sawa shemeji. Hebu angalieni jinsi ya kulimaliza hizo haya mambo ya talaka yavunjeni kabisa, sio mazuri.
Sitaki, sitaki, kanizalilisha vya kutosha. Mtoto anaishi. Mbona nipo hapa kwetu nakaa na nakula na shiba na fly.
Pendelei yeye, hala sikupendelei wewe.
Ehe.
Nawapendelea wote.
Ah, mimi sitaki.
Nataka wote muishi maisha mazuri. Kuachana hivi itasababisha mambo mengi, mtakuwa mpate hata baraka za Mwenyezi Mungu. Angalia mtoto atapata shida. Natakiwa mkae mlee watoto vizuri, sawa?
Acha tu apate shida.
Sawa shemeji. Hebu angalieni jinsi ya kulimaliza hizo haya mambo ya talaka yavunjeni kabisa, sio mazuri.
Sitaki, sitaki.
Hebu sikiliza shemeji. Huko hapa nyumbani kwenu sawa. Lakini nyumbani kwenu ni tofauti na kwako. Nyumbani kwenu kwenu, kwako kwako. Hapo utaendelea kupangiwa na ndugu zako mambo ya kuyafanya, lakini ukiwa kwako unajipangia mwenyewe.
Nikiona napangiwa nitaenda kutafuta chumba nitapanga, lakini sio kurudi tena kwa huyu mambo anonifanyia rafiki yako. Kwani wewe huyu hujui? Huyu rafiki yako unamtetea?
Aisha niambia hayo mambo kashaacha.
Naona unamtetea sana. Samahani shemeji, nakuheshimu.
Shemeji, sikize mke wangu.
Subiria, nakuheshimu. Wewe ukija hapa njoo na mambo yako mengine. Njoo kuangalia watoto, njoo kuangalia watoto, njoo tusalimie, au kama ukiona shida usije kabisa. Maana naona kila ukija story huyu, story huyu. Kwani hujui tabia anazonifanyia?
Shemeji Aisha sema ameacha.
Kama hapa amekushinda kuja usikanyage. Na kuona tu unapomtetea, usikanyage hapa.
Hayo mambo kashaacha.
Hajaacha, hajaacha.
Kweli huyu hapa akwambie, huyu hapa kashaacha kabisa na shajua kosa lake.
Tafadhali, tafadhali mke wangu, niko chini ya miguu yako tafadhali.
Sitaki, sitaki.
Shemeji,
Wewe hapo. Sitaki.
tafadhali.
Sitaki, sitaki.
Sitorudia tena.
Usinishike, sitaki. Sitaki.
Shemeji, malizeni haya.
Sitaki. Wewe subiri, huyu unamjua tabia yake. Sitaki.
Tafadhali mke wangu, ile sio talaka.
Sitaki.
Talaka gani ambayo atamka mtu mwingine?
Umeniacha, ile ndio talaka. Umeniacha. Sitaki, usinifuate.
Ile talaka naandika mtu mwingine.
Sitaki.
Tafadhali mke wangu, nakupenda.
Sitaki. Sitaki. Usiniache.
Angalia.
Sitaki.
Shemeji, lakini shemeji.
Sitaki. Na msije hapa kama mnaendelea na wewe kama unamtetea usikanyage hapa. Sitaki.
Mimi nimekosea, lakini nimemfuata mke wangu.
Hivi wewe umechanganyikiwa na akili eh? Hivi una akili timamu wewe? Siku ile ulivyoandika talaka pale ulitegemea nini? Ulitoa mwenyewe.
Sawa mama, lakini kaa ukijua kwamba talaka nimeenda kwa masheha isui
Mjomba ndo alikuwa anataja, mimi naandika. Kama kuacha kamwacha mjomba, so mimi yule bado ni mke wangu jamani. Naombeni mnipe mke wangu mimi nirudi naye nyumbani.
Sanji.
Kumwacha hata mashehe wanasema, mimi nimeenda kwa maustadhi wamesema si sahihi. Umeona, mpaka nilizie mimi. Wewe yule mtoto wako hana adabu, kanikosea na nimemwadhibu mimi kama mume. Kwa haiwezekani.
Wewe sasa unaona unachokitafuta ndani ya nyumba yangu. Wewe ni ng'ombe nini wewe? Eh?
Ina maana mama mimi sasa mama kama yule hana adabu, ina maana mimi sina mamlaka ya kumfanya chochote. Kwa mfano yule ndo mwanao wewe, kakukosea, uwezo ukamwadhibu. Yule ni mke wangu, nimemwadhibu mimi mume wake.
Yaani wewe ni ng'ombe kweli kweli wewe. Wewe sio binadamu.
Ni ng'ombe sasa. Sawa, kama mimi ni ng'ombe basi nipeni ng'ombe zangu na mimi niondoke. Yule mke wangu si ng'ombe na mwanangu si ng'ombe, nipeni niondoke nao.
Sanji.
Kama hutaki kunipa mwanao basi na mimi nipeni mtoto wangu, na kama akiumwa mwanangu, hilo mnalijua nyinyi, mimi nataka mwanangu.
Sanji, Sanji usitake kunitibua saa hizi.
Hiyo haiwezekani.
Mimi na kazi zangu. Umenisikia? Sanji ondoka, nakwambia ondoka.
Kila ng'ombe akae na ng'ombe wake. Wewe umekaa na ng'ombe yako na mimi nipe ng'ombe yangu niondoke.
Sanji, ngoja hebu usitake kunitibua saa hizi.
Yaani haiwezekani kabisa mama.
Hebu ondoka. Shenzi nini?
Jamani. Huu ni onevu kabisa, sawa.
Utajijua mwenyewe shenzi wa tabia.
Haiwezekani, haiwezekani mama, mimi nataka mwanangu na nasemaje mimi nikiondoka? Mwanangu chochote kitakachokuwa nyinyi mtaniambia. Onevu kabisa wewe.
Mbona mimi nikamwambia mwanangu ukiona makoti ulizege.
Okay.
Eh? Sio makoti yote ukaona ni madaktari au wauza nyama. Wengine pia machizi wanaweza kavaa makoti. Hii si shida hii. Na michuzi naye sijui yuko wapi.
Omar,
Naam.
kiukweli nimejaribu kumfuata mke wangu,
Ndio.
kuongea naye, lakini ni swala limeshindikana kurejea nyumbani, na pia familia yake pia vile vile wamekataa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua shehe wangu, hivi unapokuwa unamwandikia talaka mwanamke au mkeo,
Naam. Ndio.
inatakiwa akae haswa wapi? Akae nyumbani kwake kwa mume wake mpaka eda iishe, au akae kwao?
Eda ni kawaida, eda lazima akae miezi 3 na siku 10. Hata suala la chakula si gumu, si gumu.
Nimpe mimi tena chakula.
Hata Nabii Allahi Adam ndio maana alitolewa pale peponi, aliondolewa peponi kwa sababu peponi ni mahali pazuri, lakini angalia, Allah alitumia hekima ya kumleta Nabii Allahi Adam hapa. Mwanadamu huyo aje duniani ale afanye haya na yale, kwa sababu chakula ni sehemu ya kitu muhimu kwa mwanadamu, kwa sababu asili ya Adam aliumbwa kwa sababu atakula na atakwenda sehemu ambayo ya kumaliza haja zake. Kwa hiyo chakula ni swala lako la kumlisha mkeo.
Sawa, hasa nini maana ya kukaa eda sasa?
Eda ipo kisheria. Eda, kukaa eda kuna mambo mawili. Kwanza, kumwangalia ana ujauzito au hana, lazima itajulikana. Tatu, tayari pale kama hasira zimeisha unamrejea kwa tena pale, hakuna cha kusema kufungisha ndoa, yule anabaki ni mkeo
Ina maana ndio kumbe maana ya eda kwamba akikaa pale labda mimba uangalie kama anayo au hana, sawa.
au hana.
Kama amekaa pale, ina maana nyie subira, katika kufanya subira ile pale hasira zimeshuka, mnaweza mkarudia.
Naam, unamrejea kwa tena pale, hakuna cha kusema kufungisha ndoa, yule anabaki ni mkeo.
Mimi shehe wangu nimekuelewa vizuri sana.
Naam,
Acha nifanye subira. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa.
na ndo inshallah, inshallah
Lakini yani sawa, mimi nimekuelewa shehe wangu.
hayo lazima wayafanye kwa sababu ni sheria.
Nitajitahidi kufanya hivyo.
Wewe bado viwango hivyo bado. Anajifunga mwenyewe jamani huyo. Sasa viwango hivi bado huyu jamani huyu mpaka nimwambie mimi jamani. Naona fungi yao.
Umeweka wapi?
Ah, ingiza.
Babu na mimi nipetokeni bwana.
Oa mimi napiga mwisho huko. Zaka. Unajua ndo mshabiki wangu peke yangu ulobakia. Umeshanielewa?
Mimi ndo mshabiki wako ya. Katika hapa wewe mimi ndo mshabiki wako. Hey!
Kujifunga tutaki hapo.
Bado hajashinda yule.
Kujifunga tutaki hapo. Tulia hapo katikati hapo. Hapo hapo.
Hiyo wapi, acha itembee na yenyewe bado inatembea hiyo.
Yeah. Huyu bado viwango hivyo mpaka mimi nimfundishe.
Haro, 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 haro. Bora. Patania jeshi la polisi.
Sasa kuna nini tena?
Guse sasa hiyo.
Eh?
Gusa.
Sasa niguse mimi nimekuwa na max ngapi?
Gusa lije.
Ana max ngapi huyo?
Fresh fresh mwanangu.
Eh?
Ujifunga.
Ah, umejifunga nimekufunga.
Oa wewe lete ndude zote.
Mpaka mimi nimekuja nimekufunga au sio bwana? Unaambia mimi siku.
Sasa ushindi wenyewe si wa mezani.
Ah.
Au
Wewe unataka ushindi wapi? Wa kwenye kiti?
sawa na
Sitishe bwana.
Dua nene baba mdogo, si unajua. Si unajua.
Asante. Oa, mimi ndo mshirikina unajua kwenye midundo.
Oya, si unajua.
Yaani hapo umeingia umetoka kupiga na Chamgano unaingia na mshirikina sasa. Majina yote ya wanga wanga. Eh?
faza.
Eh, ah. Mshindi alikuwa eh?
Hapa kwa Mbaga hapa. Kidongo chekundu kwa Mbaga.
Sasa sikajifunga kwani ina maana wewe ukiingia uwanjani mchezaji akijifunga goli sio goli mnaandikiwa nyie?
Eh? Ah, kwa Mbaga hapa, tuko kwa Mbaga, si unapajua? Ah, poa, tuko hapa hapa kijiwe cha boda boda.
Hapo unacheza na mshiriki.
Mshirikina. Mwenzio unaweza kuona kama nimekosea hivi. Sema mwenzangu ana nguvu.
Sio nguvu.
Sema utaniambia hapo hiyo password yangu mimi mshirikina.
Sanji. Sanji. Eh? Sio mtu wako huyo. Bamkwe.
Yaani kukosea kwako wewe ndio kupatia kwangu.
Hapo hapo usiende. Faza. Maliza mwanangu kafanye kazi. Sawa.
Hapo vipi? Umependa hapo?
Hiyo inasoma wapi?
Poa, mashabiki zangu pigeni kelele bwana. Mimi nikimfunga hivi sababu nitakula hela nitakutoeni.
Hii inasoma wapi sasa nakuuliza?
Mimi nitakutoeni, mashabiki si wapo wataamua. Kugusa sio kushinda. Angalia sasa. Umecheza kishoga.
Sawa. Sawa. Mimi sina shida ya kuenda. Ah, shitua sasa hiyo.
Goli hapo hapo, mimi napiga viwango vyovyote yani nacheza ni mimi vyovyote vile mimi nafanya kwenye ligi.
Sawa.
Yaani mimi mwenzio vyovyote vile ninacheza, ni mimi vyovyote vile.
Sawa. Njoo njoo njoo.
Ili mradi stiki nielekezee kwenye chotara.
Njoo sasa. Hapo hapo.
Mwambie kitu. Bora uvute bangi kuliko kuvuta white. Yaani sio kitu kizuri. Yaani bora hata ungenisikiliza mimi nataka kuongea nini.
Shaisha. Nimekuuliza white wapi?
Yaani bora uvute bangi kuliko kuvuta white.
Bwana, inatosha mwanangu.
White sio kitu kizuri. Si unatambua yule mtoto wa jirani
Mimi magemu yote najifunga.
Ah, sasa wewe una uwezo una uwezo.
alipovuta white madhara yake?
Uwezo mimi ninao, sema tu mnanifanya hivyo kwa sababu kuna vitu mimi naviwaza mwanangu.
Hata mimi nataka nimtangaze yeye kama ameshinda au vipi?
Wewe mtangaze.
Oh, mimi namtangaza yeye kama ameshinda. Sababu mimi nilishamwambia mimi nashinda hapa hapa na atanikuta hapa hapa.
Mimi najua kitu gani ambacho kinafanya mpaka mnanifunga.
Eh. Una hofu.
Basi sawa, ni uwezo, ila ukitaka kujua mimi napataka na mitaa hii au vipi?
Una hofu.
Wewe ukifika tu, wewe ukimkuta cha mgando muulizie bwana, mimi namtaka master.
Yeah, au mshirikina, jina lingine mshirikina.
Ushanielewa? Ama mshirikina ama sio mzee sana.
Wa makamo.
Ushanielewa?
Mshiriki na kijana.
Basi haina noma.
Hamna noma mwanangu, tutachekiana baadaye.
Moja kwa moja anapelekwa hadi kwake.
Poa, sasa hivi kidogo kazini.
Haina noma bwana.
Poa. Fanyeni kazi, acheni kucheza madude hapo.
Huyu mtoto nahisi homa itakuwa imekuwa kali sana. Kutokana na hali yake inabidi tumpe dawa ya maji huyu. Na thamani yake inafika kama 5,000 hivi.
Basi naomba nigaie hapo, nikipata nitakupa hela.
Ningekusaidia dada yangu, lakini biashara za watu.
Sasa utafanyaje ndugu yangu, na mimi mtoto anaumwa na hela sina. Naomba basi nisaidie hata panadi nikapunguze tu.
Natamani nikusaidie dada yangu, lakini ndio hivyo biashara za watu.
Kwa hiyo utashindwa kunigaia.
Yaani natamani dada yangu.
Haya, naenda.
Haya, karibu dada yangu.
Shemeji, sasa hizi
Salama za siku.
safi za huko utokako,
Nzuri.
mbona kinyonge hivi? Vipi?
Nitoka hapo duka la madawa kumwangalizia huyu dawa, anaumwa sana. Isitoshe pia hela sina, kujaribu kuomba ndugu, ananiambia wewe hapa huo unakula tu, lakini habari za mtoto kumpeleka sijui dawa, kumpeleka hospitali mtoto na baba yake siwezi kukupa, na mimi dawa hela dawa sina. Ndio hivyo narudi nyumbani. Kaangalia nitafanyaje, nitatokea wapi, nitarudi nyumbani.
Na baba yake je, ushamwambia kuhusu swala hili?
Hebu muombe kwa kuelewana vizuri.
Hebu sikiliza, matatizo yako na yeye msialete mpaka kwa watoto. Kama mtoto anaumwa, kwa nini usimfuate ukamwambia? Au unataka umpoteze mtoto? Mtampoteza mtoto, anaumwa, hana dawa, alafu unashindwa kuongea na babake. Alafu sikiliza, unatakiwa ufikirie mara mbili kuhusu hili swala, unatakiwa kurudiana naye mume wako, sawa? Unatakiwa urudiane naye.
Mtani huko kunipiga anihudumii chochote kula tu nikae mwenyewe, nitamtafuta tu mtoto, nitatafuta hela ndio namhudumia mtoto dawa.
Hiyo sio suluhu, hiyo sio suluhu.
Lakini sio kumpiga.
Ukikimbia kupigwa, hutokutana na mwanaume asiyepiga mwanamke, na mwanaume asiyempiga mke wake, huyo hana mapenzi, anakupenda ndio maana anakupiga. Lakini sisemi kama kupiga ni jambo zuri, atakuwa ameshajirekebisha, kwa sababu na yeye mwenyewe najua kabisa anatamani urudi nyumbani. Na hili swala unatakiwa kulifikiria, la sivyo mtoto atakuja kuharibikiwa huyu. Mimi sina cha kukusaidia, lakini cha kukusaidia kimoja nitamwambia, lakini na wewe pia fikiria tu mara mbili kuhusu kurudiana naye.
Sikiliza tu. Sio kwa kitu kimoja Sanji. Yaani maisha yetu tunavyoishi, usimuone mtu labda na gari barabarani anatembea nalo ukajua la kwake.
Ndio.
Kwa sababu mtu akawa na demu mkali anatembea nalo ukajua demu wake. Vingine vyote kuogelesha tu. Ishi kwa vipi? Mimi mwenyewe na mshikaji wangu ule mtaani, yaani huyo jamaa huyo alikuwa anakuja na gari kali, misimu ya iPhone, mimi nataka shika kuna huku mitabeti ya maana jamaa akitembea anavimba anajitanua.
Ndio.
Kumbe picha linaanza mshikaji yule, dada yake ameolewa na jamaa yule, jamaa ndo mwenye gari ndo mwenye pesa. Kwa asubuhi anagongea nini anachukua anatembea nini.
Naona babu mimi sinakuchana.
Dada yake sikaachwa. Sasa gari boda boda, kwa usika fursa yani kalia kaza lote mwanangu. Wewe chukua ndinga fanya.
Mwenyewe. Kweli mwanangu.
Basi sawa. Mwanangu, yani hapo umenipa bonge la idea.
Mtoto anaumwa. Shida hapa kakaangu msaidie. Mtoto anaumwa huyu, hata hela ya dawa sina, nimeenda hospitali na dispensary pale kumkopea dawa wameninyima. Naomba nisaidie kaka hata dawa nikamnunulie.
Hapa nyumbani utafanya kila kitu. Utakula hapa, utakwenda chooni hapa, utafanya kila kitu. Umeelewa? Lakini habari za mtoto sitaki kuniletea habari za mtoto. Masuala ya ugonjwa mtoto babake, hizi habari za mtoto kamhusishe babake, sio mimi. Babake
Lakini kaka,
tusirudiane katika midomo, sawa? Huyu babake yupo, mpelekee babake. Kwa sababu babake moja taila hivi. Babake anakula bata, anakula kista leo kwa mimi nikaanza kuhangaika na habari za mtoto. Mtoto anaumwa, mhusishe babake. Hizo habari sitaki kuzisikia. Unanielewa?
kaka.
Hadija, kubaliana tuelewane. Sitaki kusikia habari za ugonjwa wa mtoto. Mtoto kama anaumwa babake ndo ahusike, sio mimi. Siwezi kumhudumia mtoto wakati babake yupo.
Sasa unajua mimi na wewe tumegombana jamani, mimi nitaendaje kuomba dawa?
Mtoto hajagombana babake, mrejeshee mtoto. Huyu mtoto si wa kwake, mrejeshee mtoto wake. Hizo habari usiniletee kabisa Hadija. Peleka mtoto kwake, mpelekee mtoto. Mimi usiniletee habari za mtoto nyumbani hapa. Tena ujinga usitaki tena kusikia.
Wewe mpuzi ni?
Maji yanakuwa ni mengi sana. Sasa hatujajua kwamba hata huko chini pametoboka au vipi.
Sababu ukiambia yote anaenda chini.
Sasa kama hapo ina maana kama itaendelea kuvuja kinachofuata sasa, kwa sababu hapa juu tuishaziba, sawa? Sitakuwa ivuja hapa juu. Sasa nikiona huko chini sasa inatoa cha kufanya hapa majani ya chai pale. Tena zile kubwa kabisa. Hawa wasemaje? Nikisha iendeshe ikisha kauka najua kwamba lazima yale majani yatabakia chembe chembe, kwa sababu si yatakuwa ishanyonywa, yataenda chini kwenda kuziba ambapo hii inafanyaje? Inatoka. Kimoja hiyo.
Mimi ndo
Shawi. Sijui wapo wenyewe huko.
Shikamoo.
Mamali.
Salamu alaikum.
Vipi mtoto anaendelea? Sasa rafiki yangu mtoto anaumwa bila hata kumpigia simu, kwa unamaanisha nini sasa?
Basi huyu pia kanizania.
Sasa kwa hiyo niambie rafiki yangu ndio nimezaa naye au nimezaa na wewe? Kwa hiyo umeridhika kabisa yani.
Unajua shemeji, mkiendelea kuongea hivi kama muelewani, mtasababisha matatizo makubwa sana. Eh? Mwangalie myamalize, urudi nyumbani.
Wewe nilikwambia ukamwambia huyu mtoto anaumwa, sijakwambia uje kutubembeleza hapa turudiane. Sitaki.
Sio kwamba nakubembeleza mrudiane, lakini napenda mwanenu mwishi.
Sitaki.
Sikiza.
Tuma ukamwambia huyu mtoto anaumwa, sijakutuma uje kutupatanisha.
Sikiza.
Si nilikukataza ukija hapa usije unaongea habari za
Topele. Usiongee sana.
Najua kweli, lakini bwana, mjaribu kufanya mambo yawe sawa.
Bibi. Bibi tunaenda.
Ita, nimepata malalamiko kwa mume wako. Tatizo liko wapi?
Tatizo ustazi, huyu mwanaume ananipiga, akiondoka aniachie hela ya kula, akiondoka asubuhi umuone baada ya siku tatu mbele, ukimuuliza ulikuwa wapi, yeye kazi yake kukupiga. Sasa mimi hivi visa vimenichosha, nimeamua bora nidai talaka yangu niondoke. Ndio.
Talaka, Allah mwenyewe hapendi neno talaka. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi talaka. Talaka si kitu kizuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kile kitendo cha kudai talaka, zile mbingu na ardhi zinatetemeka, kwa sababu talaka, kwanza Mungu hajataka watu waachane achane. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, Shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu, msifarikiane, kwa maana msiachane achane, kwa sababu pepo yako haitapatikana isipokuwa chini ya miguu au nyayo za mume wako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema aljamaa rahma, umoja pia ni rehma, na akaeleza kwamba talaka mbaya kwa sababu hata huyu katika lugha tunasema hadha saghir, huyu mtoto mdogo, anasema yadkhulu fi shida, ataingia katika matatizo, hakuna wa kumwangalia. Pepo yenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeandaliwa au mmeandaliwa nyinyi vijana, peponi watu hawataingia wakiwa wazee. Sasa hizo zote hafanyi haya na haya, lakini talaka pia si nzuri sana, kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Kwa maana hiyo nyinyi kuachana ni mpaka ndio pale tayari takuwa mmeachana katika njia nzuri, lakini si kuachana tu hivi kwa kudai talaka. Talaka inamchukiza Mwenyezi Mungu, inamchukiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio maana akasema almar'ati, mwanamke, yankihuha, atakapokuwa ameolewa asije akathubutu kuidai talaka. Kusameheana kupo, kwa sababu ni miongoni mwa ihsani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ihsanu an ta'budallah, wema ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kama vile unamuona. Kwa maana hiyo ihsani ipatikane, watu wahurumiane, watu wapendane, utakuja kuona tayari nyumba inaendelea kudumu. Sasa hili sasa wewe unalosema mimi sitarudi haya, na wazazi wao hawana jukumu jingine, ni kusikiliza tu maoni mama baba, mimi mume wangu nimeshamsamehe bana, yale maisha. Kwa hiyo mimi narudi, tuendelee na maisha mengine, kwa sababu hawa wanaume ndo arrijalu qawamuna ala nisai kulluhunna, wanaume ndo wasimamizi ama ndo wachungi, wanaowachunga, wanaowasimamia mambo yao yote. Sasa nadhani hili litakapokuwa limeisha itakuwa ni jambo zema sana, kwa sababu kuna mambo matatu yanatakiwa yafanyiwe haraka. Idha mata ibn adam, akifa mwanadamu afanywe haraka. Jambo la pili, watu wakigombana wasuluhishwe haraka zaidi. Na jambo jingine, mtu anapotaka kuingia katika dini ya Kiislamu lifanyiwe haraka zaidi. Kwa hili ndio maana nikakuita, nataka tulimalize. Unasemaje?
Mimi sitoweza kurudi mpaka aende tukaongee mbele ya familia yangu, kwa sababu wakati ananiacha aliniacha mbele ya familia yangu. Kwa hiyo mimi sitakuepuka kurudi nyumbani kwake bila kuongea na familia yangu, kwa sababu yeye tabia hii hajaanza jana wala juzi. Pengine inaweza katokea hili jingine nikashindwa tena kurudi nyumbani kwa sababu kitakachotokea.
Ni kweli, lakini mwenye jukumu zaidi, hata anapoolewa binti wa Kiislamu, sheria Allah alichoamrisha ni wewe ndio unaweza ukapanga mahari. Baba, mimi napewa mahari kadha, ni mswahafu, ni pete, ni kitu gani, ni makubaliano. Na hata huku kulitengeneza hili, nikwambia baba, mimi bana kweli alifanya haya mbele yenu nyie. Sasa mimi nasema mume wangu bado nampenda, kwa hiyo tunarudiana, nimemsamehe kwa sababu Hasira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ata'ani min Allahi wal ajratu min shaitani. Upole ni Mwenyezi Mungu na haraka haraka ni za shaitani. Kwa hiyo wengine ukifanya hivyo itakuwa si jambo jema sana. Wewe nikwambia tu baba, mama, mimi nimemsamehe mume wangu. Tuko sawa sawa?
Shoma, kiukweli kwamba yote ambayo umezungumza mimi
No. No.
mwenye akili limemwingia na asiokuwa na akili basi ataendelea kuwa hivyo hivyo. Maana hata Mungu mwenyewe anasema thumma bukmun umyun yaalamuna, wasiojua kitu wala yashkuruna, na si watu.
Ndio maana
Kwa hiyo mimi mke wangu mimi nitakuwa nimejirekebisha pale ambapo nimekosea awali, kwa hiyo sitorejea tena. Kikubwa tu ni heshima na adabu kama ulivyosema. Umesema hapa kwamba nini, arrijal kawamuna nisa, mwanamume ni mchunga mwanamke na pepo ya mwanamke iko chini ya mume wake.
naam. Ni mume wako.
Sasa kwa mimi sitokaa eti nikaanza kubishana naye, kikubwa mimi nitakuwa namwambia, ila sitonyanyua tena mkono wangu.
Unasemaje? Maana nilikuita kule kwa wazazi, wale ni kuambia tu baba, limeisha hivi. Hawana jingine wao, ni kusema tu wanangu kaeni vizuri.
Kwa sababu hawajaolewa wao.
Wale ni wazazi tu. Wabil walidaini ihsana ndio, lakini yeye ndo hasa wewe ndo una mamlaka pale. Mwambie tu, kwa sababu atakapokuwa ameolewa binti tena pale kwa amri sasa imeisha. Ni kwa sababu
Yaani sawa, mimi siwezi kurudi kwake bila kwenda kuongea na wazazi wangu, sababu talaka alipokuwa anataka bora alikuwa. Kwa hiyo nisije nikaondoka tu hivi hivi, kipindi kile inatokea tatizo kama hivi, sababu tabia hii yaache sio mara moja alafu mara
wale wazazi wale ni kuambia baba, mama, mimi yangu bana zilikuwa hasira tu, tayari nishaacha zile habari.
lazima
Wazazi hawana shida. Hawana shida kabisa. Napenda sana muishi pamoja. Hata wazazi mkiambia basi itakuwa ni kuambia tu.
Sema hiyo wanapo unamwaga bibi hapa. Hapa hapa.
Sasa shemeji. Mimi hapa nimekuja kiamani. Mimi ninachotaka namtaka mke wangu. Basi sina kingine zaidi ya hicho. Kwa sababu shemeji, inaonekana kabisa kwamba wewe yani haiwezekani una nyumba kubwa kama hii. Unampa mke wangu chumba cha nje. Una maana gani? Kama unamtaka wewe basi mchukue, niacheni mimi mtoto wangu niondoke naye. Haiwezekani wewe una nini? So kukutusi.
Umekwenda kwa mamangu umemtukana. Sasa haitoshi unakuja nyumbani kwangu kutukana mimi, si ndio? Umemuoa dadangu hujanioa mimi. Na hapa mimi ni nyumbani kwangu.
Sawa, haiwezekani. Yaani wewe kama ungekuwa unamtaka ni bora ungemuoa kuliko kumwacha yule mwanamke kule akata mauno. Yule
Bado wewe. Unakuja kutukana nyumbani kwangu, sio? Sisi tunajua namna ya kuishi. Wewe huwezi kutufundisha sisi namna ya kuishi. Shenzi.
sasa ndio nipige, ndio nipige.
Kwa hiyo
Shemeji hapo hapo inatosha. Yameisha. Yameisha shemeji. Shemeji.
uwe na heshima na adabu. Unaelewa?
Ndio.
Sipendi masuala mimi nawe kuingiliana mwilini. Sawa? Kuwa na heshima na adabu.
Shemeji umenivunja.
Basi sijapenda tabia ambayo uliyoifanya kwa mama. Na hata hilo kuja kuifanya nyumbani kwangu. Sisi ndio tuna mamlaka kuishi sisi tunapotaka. Umemuoa dadangu, sio mimi wala mama.
Sawa. Lakini sio haki shemeji. Namtaka mke wangu.
Nilikuwa na heshima adabu sio hivi.
Ji haya maisha mpaka nani? Eh? Kutegemea kaka vi kaka vito kufina ngafwaha ngakuya nikafokero. Ani alvarisha nyuni.
Noyo tumisha ibidi tukaze musuli.
Kwa kuwa ni mkulu basi. Kuuza ngo nene, kuvaterekera nene. Eh? Sinojio? Nyumwikarire vi matako yanyu ovi, si ndio eh?
Auza mitumba gana auza mitumba wakati walola misingi njo tu tutokora misingi.
Shemeji yanyu nojio, oh nakatere. Ninonyonyesha. Eh? Haya, huyo hapo sasa. Kajilaza hapo, katulia. Mimi nahangaika na mapishi. Sasa hizi ningeenda kuuza mitumba yangu, sasa hizi tuko wapi?
So wewe unaona maamuzi haya. Sisi hanu cha turubu ina sasa ravi. Na wewe sasa ravi moto hii tuongere mali.
Hamo sasere, ya sasere mure mamba. Yoteke musake, mufafe. So mwekona vantu vana majumba na magorofa, vana magari. Mukadhamira lele mama vijiko kaka eh. Mweki kalishe madorubio. Sakiri ni kuyandre tegemea kaka vitoka.
Tera monto. Ukasaka aya.
So mufafe.
Niko nyumbani.
Wewe unaongea na nani?
Moto.
Yaani wewe mamani
Hivi wewe tunatoka.
unatoka na nani? Yaani mimi napika umesema umechoka, hapo wewe unaongea na wanaume zako, si ndio? Nakuuliza wewe. Na maana yaani mimi napika hapo wewe unaongea na nani? Unaongea na nani unapika wewe? Shenzi. Unaongea na nani? Eh? Mbili nikukomeshe una nini? Una nini? Una nini? Una nini? Tulia, tulia, acha. Kuna nini? Kuna nini? Niache. Adamu niache. Acha ugomvi. Wewe. Yaani mimi napika wewe unaongea na Adamu niacheni bwana. Wewe. Wewe.
Hebu tulia, tulia kwanza, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Tulia, ugomvi hauna maana.
Kwa nini anipige?
Basi hebu kaa kitako kwanza. Kaa kitako.
Kwa nini?
Tulia, nisikilize.
Kwa nini anipige mchana kama yule? Kwa nini anipige?
Nisikilize, nisikilize kwanza, nisikilize.
Eh?
Ugomvi haufai. Ugomvi kaa kitako kwanza, hakuna kwenda hakuna.
Kwa nini anipige? Kwa nini anipige?
Nisikilize kwanza.
Eh? Nimekaa hapa naongea nazungumza na ndugu yangu, yeye ananipiga kwa nini?
Nisikilize, nisikilize kwanza kama jirani yako, nisikilize kama mjumbe wako. Sawa? Ugomvi haufai, ugomvi hauna maana. Kama kuna tatizo, wewe ungelifika mimi mjumbe wako ukanieleza. Sawa?
Wewe nitekani mjinga.
Basi basi acha
Wewe.
yule mwanamke
Wewe mwanangu mimi napika. Sawa.
acha viazi basi.
Yeye anaongea na wanaume hivi kweli?
Wakati yeye ananipiga, mjumbe yeye ndio angetaka kuja kutaarifu wewe.
Ehe.
Sababu yeye kanipiga hapa sasa hivi. Kwa nini nimemkosa nini? Nimekaa hapa naongea na ndugu yangu. Yeye anakuja ananirukia ananipiga kwa anafika hapa nina ndugu zake.
Sasa wakati wewe kashachukua kaa kitako kwanza, kaa kitako, simfuati, unafuata wapi?
Mimi nimemfanya nini? Mimi nimempiga
Na mwenyewe kashaondoka, unafuata, unafuata.
Basi.
nitakuonyesha.
Mambo kama hayo, hebu achana naye, achana naye.
Wewe unajifanya unajua kupigana sana. Wewe unajifanya unajua kupigana, nitakuonyesha ndio utanijua mimi nani. Niko kupiga piga kwako mwaka huu ndio utakoma na kupoteza mpumbavu wewe.
Mama yule, mama yule atarudi mwanangu. Atakuja mama, umesikia? Nyamaza, mama yule atarudi.
Njoo mwanangu.
Basi, basi, basi nenda kwa baba. Nenda kwa baba maskini. Unaona mtoto anapopata shida huku.
Basi.
Ah, pole sana. Pole, mchukue mwanao bana.
Poa, fresh. Nishaelewa mwanangu.
Poa poa, haina shida.
Basi basi.
Nenda tu kalee watoto bana. Atarudi mama watoto bana.
Sasa nyinyi mnamwachia mtoto anakuja huku ili wewe. Basi.
Sanji. Sanji. Ndio. Huyu sio mwanamke. Kwa nini unaoa wanawake vichaa? Sasa usichizi kabisa huyu. Amefanya nini sasa? Angalia. Biashara yote ameshaiharibu. Utapata wapi tena pesa nyingine ya kwanza biashara tena upya? Eh? Najua unampenda Sanji. Lakini utakiwa tuulize hisia zako. Sasa mbona kata simu sasa?
Ananipigia anataka nini? Kesha nitia hasara miguu yangu hapa mitumba yote, unadhani mimi nitaenda kufanya biashara gani?
Huwezi jua atakwambia nini eh?
Namba ngeni.
Ongea naye labda biashara.
Halo? Halo? Ndio. Hajia Saidi. Namjua ni mke wangu. Kwa hiyo nije nifanyeje hapo kituoni? Maswala ya ndoa sio hapo polisi, maswala ya ndoa ni BAKWATA sio polisi. Mimi huko siji kabisa siji. Fanyeni vyovyote, mimi niko nyumbani huku siji. Polisi sasa kama polisi siji.
Anakushtaki.
Eti naambia niende polisi kule nikaripoti nimemfanya nini? Sasa nimemfanya nini? Yes yupo kule. Yes aelezee, wa polisi wakitaka si waelezewe na yeye alichokifanya mwanzo mwisho, waone usahihi uko wapi. Kosa liko kwangu au liko kwake. Sasa mimi wanasumbua niende huko, mimi nafikiria biashara zangu hapa tena niende huko nikafanyaje? Kama wananifunga nifunge. Pale sio BAKWATA.
Kweli mwanamke kichaa. Sanji. Wewe Sanji, hebu fanya. Faster, njoo mwanangu. Yaani kishanuka mwanangu, njoo faster mwanangu.
Wa, dad, vipi mwanangu?
Mzigo shakata.
Wewe umefanya nini mwanangu?
Mwanangu kwa mama lako kwamba mtoto wetu kutoka siku mwanangu.
Sikiza. Isha kwa bana, tuingize ndani. Sasa unamwekaje hapa nje? Sasa mtupe saa hizi mwanangu. Sasa ndani. Chukua tumuingize ndani.
Twendeni. Nyie mnajua nimeoa wiki iliyopita tu hata saba inaisha.
Tumuingize ndani mwanangu, ila kwa
Mbona kukaipiki kwa kibalaa kweli. Wewe ndio unaona huyo hapa mke wangu. Sikuambia si huyo hapa mke wangu jamani, mbona hivyo? Ah, tutakuwa tutulia. Mke wangu. Watoto. Mwajuma. Jamani roho yangu. Wewe umefanya mke wangu wewe? Eh?
Usianze kugombana.
Wewe ndo unajua huyu. Unajua huyu wewe bro, mke.
Ngoja kwanza, msianze kugombana.
Yeye alisema anaenda kwa mama. Mimi sijui kitu.
Mke wangu. Mwajuma. Mwajuma. Bwana, Sanji uje mshahidi wangu, ngoja kwambie. Sanji ndio tugombana bwana.
Tulieni, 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 tulieni.
Tulia, unasemaje? Unasemaje?
Mmeniita nimekuja. Tulieni, acheni ugomvi, acheni ugomvi.
Sawa, kaa chini. Kaa chini.
Acheni ugomvi.
Sawa.
Mmeniita nimekuja.
Kaa chini mwache kaa chini.
Acheni ugomvi. Mmeniita nimekuja. Acheni ugomvi.
Kaa chini.
Mmeniita. Si mmeniita wenyewe?
Tutakwenda kweli.
Jamani.
Acheni ugomvi, si mmeniita.
Ngoja subiri. Sawa.
Ngojeni nisikilizeni.
Bwana huyu ngoja mke wangu yule.
Ina maana ngoja kwanza. Kwanza ugomvi hausaidii chochote. Mkipiga hamna faida mtakaopata. Hebu nisikilizeni kwanza.
Wewe umefanya nini huyu? Eh.
Mkisema mwapige hawa, hakuna faida yote mtakaopata.
Eh. Waambie.
Mtawaua na nyewe mtakuwa na hatia.
Ngoja
Msingi hapo cha msingi ni kuwachukua hawa tukawapeleka polisi.
Kweli.
Hawa tuwapelekeni polisi.
Wewe unasema ukimbilia polisi? Ukimbilia polisi? Mke wangu umefanya nini?
Tuwapelekeni polisi hawa.
Bora nifunge
Huyu mbaya huyu. Huyu mbaya huyu.
Ache bwana utaua bwana.
Jamani, piga.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Eh. Ndio.
Jamani, afadhali Mungu, asante Mungu.
Asante Mungu.
Asante Mungu ni.
Kwa mnafanya vitu kusudi, mnafanya vitu kusudi.
Jamani tulieni jamani.
Nyie mnafanya vitu kusudi.
Sasa
Kainuka wewe hapo.
Vipi?
Sio basi sisi tunakaa tumemuuza mwanangu.
hebu mwache bwana. Wewe umeniita.
Haiwezekani.
Basi haina haja kuniita. Ilikuwa haina haja kuniita.
Nanifunga.
Haja kuniita.
Haiwezekani.
Yameisha.
Nyie endeleeni. Sawa, endeleeni sana. Tondokeni, tondokeni, tondokeni.
Yule simuogopi mwenyekiti, simuogopi yule pale.
Sawa umuogopi, sawa.
Yule mimi simuogopi yule.
Sawa umuogopi, lakini nakwambia vipi? Hizi tabia ziacheni. Hizi tabia sio nzuri.
Aya noma mwenyekiti isha hapo nitakuja kule kule kelele.
Sawa.
Eh?
Wametoka.
Wameshaondoka, washaondoka. Washaondoka bwana mimi, wale mimi siwaogopi wala.
Hebu njoo kwanza huku, njoo kwanza.
Wametoka.
Njoo kwanza, njoo njoo njoo.
Wametoka. Jamani. Hawapo hao mwenyekiti hao. Wametoka, wametoka, wametoka.
Njoo kwanza.
Si wale mwenyekiti tuwaogopi.
Sikilizeni, nisikilizeni vijana wangu. Nisikilizeni vijana wangu. Hizi tabia sio nzuri. Acheni tabia hizi. Mtakuja kufiwa na watu kama hivyo ona. Kazi rai tu hajafa. Leo kwa mzigo umekufia mchana.
Ile yule mke angenipiga angefungwa yule.
Sawa? Mchana umekufia mzigo. Wewe utaelekea wapi?
Lakini kwani Black mpenzi wako eh?
Eh? Basi.
Mama, umeona ilomkuta Hadija? Mimi nilimweleza tangia zamani kwamba huyu mwanaume hafai katika maisha yangu. Lakini akaonekana mimi labda na kama namuonea choyo, sijui kama nafunga riziki yake, lakini mwenyewe matokeo kayaona.
Ndio hicho hicho kinachosemekana. Siku zote watu wanasemaga vipi? Ng'ombe avunjikapo guu urudi wapi?
Zizini.
Ehe, sasa ndio cha Hadija. Kishavunjika mguu sasa karudi ndani. Yale yote ulikuwa unamwambia alikuwa anaona hata na mimi kile nilichokuwa namwambia, kwa vile alikuwa ananiona mimi mama, kwa vile mfupi alikuwa anashindwa tu kuniambia. Akaniona haizidi, alikuwa anasema naona kimoyomoyo. Sisi mna tabia zenu nyie. Mkiambia kwani yeye kipindi kile yuko na baba alichaguliwa, ndio hicho. Sasa matokeo yake ndio hayo. Sasa
Hadija, umemsikia mama anaongea. Hatuna mama mwingine. Hatuna mama, tuna mama na mjomba. Hatuna baba wala nini. Lakini mama, tusije tukawa tunaongea hapa siku moja wao wenyewe wanakutana kule mitaani. Mwisho wa siku tunaonekana sisi wachawi. Alichokiongea mama ndo kama hicho. Usikie na ufundishike.
Mimi sitorudiana naye tena. Sababu ile kipindi cha mahusiano yetu yeye alikuwa hata anionyeshe kama ana tabia kama zile. Lakini nashangaa toka alivyonioa amekuwa na tabia mbaya. Na wala hizo tabia ya kunionyesha kipindi kile, maana tumeahidiana vitu vingi mimi na yeye. Lakini nashangaa kabadilika ghafla. Lakini mimi sitarudiana naye tena.
utajua mwenyewe ukirudiana naye. Chosema kama mama yako Njikwike ninaongea tena, uyashike na uyasikilize. Ukija ukirudiana na Sanji tena utamtafuta mama yako kwa hiyo nakwambia. Na hapa hata hapa nyumbani kwa kaka yako tunapoweka kikao hiki ni cha mwanzo na cha mwisho. Likikukuta utamtafuta wa kutatulia matatizo yako. Mimi sipo, ninanawa mikono kabisa.
Umerudi kwa ajili ya kuja kunisafisha au umerudi kwa ajili ya kuja kuniua?
Sanji,